Lengo letu lilikuwa kwa ajili ya kutafuta huyu mwanadamu ana thamani gani kwake binafsi, kwa Mungu, kwa watu wanaomzunguka, kwa shetani. Lakini lazima kwanza yeye aweze kwanza yeye kuiona thamani alionayo yeye kama yeye. Akiona thamani alionayo, ni rahisi kujua thamani alionayo na sehemu zingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipoiona thamani yako, ndio kuna mazingira ya kukata tamaa yanatokea, kuna mazingira ya watu kufikia mahali kuona hawana umuhimu tena kwenye jamii, hawana umuhimu tena kwenye dunia hii. Wanaona kama wamekuja duniani, lakini wanaona kama wameonewa vile kuja duniani. Unaona hawana, mbona kama hatuna umuhimu sisi kuwepo duniani. Kuna hali za namna hiyo zinatokea kwenye maisha ya watu. Kuna wengine wanafikia hatua wanaingia na roho ya kujiua, wanaenda kujiua, lakini kutokana na mazingira ambayo tayari wao walishayatengeneza hadi ile roho ikapata nafasi ya kuweza kuingia ndani yao na kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiiona thamani yako, naamini kuna mawazo, baadhi ya mawazo yatakufa ndani yako. Mawazo ya kukata tamaa yatakufa kabisa. Mawazo ya kuwaza yasiyoeleweka yatakufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulitazama vipengele kadhaa, tulitazama jambo la kwanza, mtu ni nani? Tukatazama jambo la pili, sababu za Mungu kumuumba mtu tulitazama. Tukatazama na jambo la tatu, madhara ya uasi au madhara ya dhambi tulitazama sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukatazama na jambo la nne ambalo tulitazama kipengele A, kwa vipengele vingine hatukuvitazama. Sasa napenda leo nianzie kwenye jambo la nne. Nitakuwa ninaenda taratibu, lakini nitapenda pia niweze kukimbizana na muda. Kwa hiyo kwa wale ambao mtatufuatilia, utatusikiliza na kutusikiliza na kutusikiliza. Kama unakuwa hujaelewa, sikiliza tena, hujakuwa hujaelewa tena, sikiliza. Kuna kitu utapata tu kwenye masomo hayo tunaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la nne ambalo tulikuwa nalo, kwa sababu tulitazama jambo la tatu ambalo lilieleza madhara ya uasi au madhara ya nini? Ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na yale madhara ya dhambi, kuna namna fulani hivi yaliachilia fikra ndani yetu ambazo ni fikra ambazo zinakuwa sio sawasawa na mapenzi ya nani? Mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo fikra zinaitwa ni fikra za uovu. Sasa fikra za uovu maanake lazima zinatengeneza mazingira ya uovu kwenye maisha yetu. Tuko pamoja? Na kwenye hili jambo tuliona kuna namna fulani hivi shetani alipata nafasi ya kuweza kuingia duniani na kuweza kuanza kutawala kutokana na uasi uliotokea. Shetani akajaribu kutumia uasi uliotokea kuweza kutawala, lakini Yesu alikuja. Yesu naye alivyokuja akaenda akaua nguvu ya dhambi, akaturudisha kwenye nafasi ile ya kwanza ambayo tulitoka baada ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye jambo la nne nilisema hivi, mwanadamu ndiye aliyesababisha haya yote, nikiwa na maana kuwa kwenye ile Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 7 unaona kuna mazingira fulani ya uasi yapo pale. Kuna mazungumzo baina ya nyoka na mwanamke. Nyoka akafanikiwa kumshawishi mwanamke, mwanamke akafanya nini? Akashawishika, wakaasi. Tunakwenda pamoja. Lakini sasa ambacho nikisisitiza pale, shetani kuna mawazo aliachilia kwa huyu mwanamke. Mwanamke akapata nafasi ya kuweza kujadiliana na yale mawazo ambayo shetani ameachilia. Baada ya mwanamke kujadiliana na shetani kwenye mawazo yake, ikamchukua hatua ya kwenda kutenda kile ambacho amekijadili kwenye mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matokeo yake ndio ambayo tunayaona. Lakini kwenye Yoshua 1:8 unaona Mungu alimwambia Yoshua, maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako kabisa. Lakini kitu alichomwambia yatafakari usiku na mchana. Kwa hiyo tunaona kuna namna fulani hivi ambayo Mungu anataka kwenye fikra zetu tuwe tunatafakari neno lake.
Lakini usiku na mchana, manake muda wote. Kama muda wote tunatakiwa tuwe tunatafakari neno la Mungu, fikiri muda ambao utapata wa kuweza kutafakari neno ambalo sio la Mungu, ndio muda ambao mlango wa dhambi unaanzia kufunguka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiachilia wazo lolote ile kwenye fikra zako kuweza kutafakari, lakini ambalo sio wazo linalotokana na neno la Mungu, umefungua mlango au tumefungua mlango wa kuasi, wa kutenda dhambi, kwa sababu wazo lolote lisilotokana na Mungu halina manufaa kwetu, kwa sababu Mungu alivyotuumba ametuumba tuishi kwa neno lake, kwa sababu ndani yake tunakwenda. Kwa kama tumeumbwa tuishi kwa neno lake, amesema mwenye haki ataishi kwa imani, na imani inatokana na kusikia neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo kama maisha yetu yanatakiwa yawe kwenye mfumo wa imani, lakini ile imani iliyojengwa kwa neno la Mungu, sio neno ilimradi neno la Kristo. Tukipata wazo likiingia ndani yetu ambalo sio kutoka kwenye neno la Kristo, itatengeneza maisha ya namna gani? Lazima maisha yatakuwa tu sio yale ambayo ni ya neno la nani? La neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye kipengele A tulitazama ile Zaburi 115 mstari wa 16. Naisoma tena Zaburi 115 mstari wa 16, anasema hivi: mbingu ni mbingu za Bwana, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Zaburi 115 mstari wa Zaburi 115, tazame huo mstari wa 16 ambao unasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo tunaona nchi Mungu alimkabidhi mwanadamu kwa ajili ya huyu mwanadamu aweze kuisimamia. Tunakuona pamoja. Kwa hiyo kwa chochote kile kinachotokea kwenye nchi, wa kuulizwa ni mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye aliyekabidhiwa mamlaka ya nchi na Mungu. Mungu alipoumba mbingu na nchi, akamkabidhi mtu nchi kwa ajili ya kuweza kuitawala. Kwa hiyo kama kuna uasi wowote ule umetokea kwenye dunia, wa kwanza wa kuulizwa ni mwanadamu, kwa sababu ndiye aliyekabidhiwa nani? Aliyekabidhiwa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipengele cha kwanza hapa tulitazama hivi na tukasema ile Mungu kumpa nchi mwanadamu ilionyesha kabisa kuwa mwenye mamlaka ya mwisho juu ya hiyo nchi ni mwanadamu. Lakini angalia, dhambi ilipoingia pale Eden, uasi ulipoingia pale, mwanadamu ile mamlaka ikaondoka, halafu likawepo giza, halafu shetani akatumia ili giza kwa ajili ya kuweza kufanya nini? Kutawala. Lakini imetokana na nini? Imetokana na mwanadamu, mamlaka aliyopewa na Mungu ya kuweza kutawala duniani na kuweza kufanya maamuzi ya mwisho duniani kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana shetani akapata nafasi ya kuweza kutawala kupitia lile giza. Nikasema hivi, Mungu alipoiumba dunia, sheria mojawapo ambayo aliifunga kwenye dunia au kwenye nchi, ukitaka uweze kuishi kwenye nchi au kutawala nchi, lazima uwe na mwili na damu, mwili wenye nyama na damu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwanadamu akapewa mwili wa nyama na damu kwa ajili ya kuweza kutawala nchi. Shetani alipotaka kuweza kutekeleza jambo lake, akaenda kuvaa mwili wa nyoka, akatumia mwili wa nyoka kwa ajili ya kuweza kumshawishi mwanadamu. Mwanadamu akafungua mlango wa shetani, wazo alilokuwa nalo shetani kufanya kazi. Mwanadamu alipofungua mlango, maanake nini? Mungu alipoondoa uwekezaji wake kwa huyu mtu, sasa akabaki tu, ikabaki roho ya ndani na mwili. Kilichotokea, shetani akitaka kutawala duniani lazima aje atumie huyu mtu. Okay. Sasa ngoja nisogee kwenye vipengele vinavyofuata, afu hicho kipengele cha juu nitakieleza kwa kutumia vipengele vinavyofuatia. Zaburi 138. Zaburi 138 mstari wa pili anasema hivi: nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako. Angalia, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Kitu gani ambacho nimetaka uone hapa? Kwa Mungu kwenye kile alichoahidi ni mwaminifu kuweza kukitekeleza. Hajawahi vunja ahadi zake. Tunakwenda pamoja? Mungu hajawahi vunja ahadi zake. Sasa fikiri kitu kimoja, kama Mungu alisema ukila matunda ya mti huu hakika utakufa, Shetani akamshawishi mtu, mtu akaenda akachuma ile tunda akala. Kwa hiyo lazima utegemee matokeo ambayo Mungu ameyasema, siku ukifanya hivi itakuwa hivi. Lazima matokeo ya design hiyo utegemee. Siku kila tunda la mti utakufa, na mtu akala. Lazima utegemee mauti, lakini mauti ambayo unaikuta pale ambayo ya kwanza Mungu aliizungumzia ni Mungu kuondoa roho wake ndani ya mtu, ni Mungu kuondoka ndani ya mtu, ni Mungu kuondoa uwekezaji wake ndani ya mtu, kwa sababu uwezo wa kutawala mtu duniani upo ndani, upo ndani ya roho, ile roho ambayo yenye sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Roho ikiwa na sura ya Mungu na mfano wa Mungu ndiyo inampa mtu uwezo wa kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana yake sura ya Mungu na mfano wa Mungu vikiondoka, uwezo wa kutawala huyu mtu unapotea. Sasa nilichotaka uone hapa ni nini? Kufa ambako Mungu alikuzungumzia huko, kuondoa uwekezaji wake ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa hata kama Mungu alikuwa anamuona huyu mtu yupo kwenye mazingira fulani hivi ya nyoka wanajadiliana, lakini kwa vile Mungu ni mwaminifu kwenye ahadi zake kwa ajili ya kuweza kuzitekeleza, asingeweza kuja moja kwa moja kwa huyu mtu kuweza kumzuia kufanya anachofanya bila mtu kumpa kibali Mungu kuja ndani yake kuweza kufanya kile ambacho Mungu yeye anataka afanye. Na kwa vile tayari alikuwa ameshakubali wazo la Ibilisi, Mungu akawa anamwangalia tu, na kwa vile alishakubali tayari kuweza kulitekeleza wazo la shetani, Mungu akawa anamwangalia tu kwa okay, si nimekupa maamuzi ya mwisho duniani, wewe ndio mwenye kutawala dunia, ndio maamuzi ya mwisho nimeweka ndani yako, amua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazame kipengele C. Kipengele C kitaweza kanisaidia pia kueleza kipengele B. Kipengele C kinasema hivi: lakini pia Mungu ameweka ndani ya mtu uwezo wa kuamua kipi anahitaji na kipi hahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mungu ameweka uwezo ndani ya mtu wa kuamua. Yaani Mungu alivyomuumba mtu, alivyomtengeneza mtu, Kitu kimojawapo ambacho aliweka ndani yake ni uwezo wa kuamua, kwa sababu moja ya kuwa mfano wa Mungu na sura ya Mungu ni uwezo wa kufanya maamuzi ambao Mungu anao, na kwa vile mtu ndiye anayetawala duniani, sasa kwa vile unatawala duniani, hebu nikupe na wewe mamlaka ambayo mi Mungu huku ninayo ninaitumia huku mbinguni. Na ndio maana anasema hivi kwenye ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa mfano wetu kwa sura yetu wakatawale. Sasa hawezi mweka mtu kwenye kutawala bila kumpa nguvu ya kutawalia, bila kumpa maamuzi ya kutawalia, kwa sababu tayari huyu mtu hilo eneo ambalo amepewa la kutawala, yeye ndio mwenye final say, kwa sababu yeye ndiye anayetawala, yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo lazima awe na nguvu, awe na sauti ya mwisho ya kutawalia kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu akaweka ndani ya mtu uwezo wa kuamua. Huo uwezo upo mpaka leo. Okay. Kweli kuna mazingira ambayo shetani anawaendesha watu, lakini mpaka afikie hatua ya kumwendesha mtu, maanake tayari ile mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani ya mtu, aidha huyu mtu ameshinda kuitumia ile mamlaka au ile mamlaka imeondoka kabisa, mpaka shetani anakuwa na maamuzi ya mwisho kabisa juu ya huyu mtu. Aidha ile mamlaka haipo kabisa, au huyu mtu hajajua kuwa ndani yake amepewa nguvu ya kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wa kumzuia mwanadamu kwenye maamuzi hayupo, hayupo. Kwa wale jamaa walikuwa wanajenga mnara kule, kama mnawakumbuka, Mungu akasema, oh, jamaa walichopanga hayupo kuwazuia. Yaani nia walionayo hii hatuwezi wazuia. Sasa hebu tutumie njia ambayo inaweza kutusaidia wasifanikiwe kutekeleza walichofanya. Akavuruga lugha, lakini tayari walishanuia, lakini ile maamuzi ambayo walikuwa nayo Mungu mwenyewe akasema kwa maamuzi haya wa kuwazuia wa jamaa kutekeleza wanachotaka ni hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nachotaka uone ni nini? Unajua kuna mazingira mengi sana ambayo tunamlaumu Mungu juu ya mazingira ambayo yanatokea kwenye maisha yetu. Haijalishi mtu ameokoka au hajaokoka, lakini kuna mazingira mengi sana ambayo yanatokea kwa watu, kwa sababu tupo duniani na tunapita kwenye majira na nyakati mbalimbali. Zile nyakati zinapotokea kwenye maisha yetu tunamlaumu Mungu, lakini ndani yetu Mungu ameweka uwezo wa kuamua juu ya nyakati, juu ya maisha yetu, juu ya nini tunahitaji, juu ya nini hatuhitaji. Ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Sasa Mungu haruhusiwi kulaumiwa kwa sababu maamuzi ya mwisho tunayo na sisi. Utamlaumu na shetani kwa lipi? Kwa sababu maamuzi ya mwisho yako na wewe. Utamlaumu na shetani kwa lipi? Aidha ni wewe tu uanze kujitafuta kuwa ndani yangu nina uwezo wa kuamua juu ya jambo hili, niamue nini? Juu ya mazingira haya niamue kitu gani? Ngoja tusome vitabu kadhaa kadhaa. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 19 anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Okay, chagua. Huyu alimshauri chagua uzima, lakini mbele yako nimeweka moja, mbili. Mimi nakushauri chagua hiki, lakini wewe ndio utaamua uchague uzima au uchague mauti. He? Kwa Yoshua alisema nini? Sura ya 24, kitabu cha Yoshua sura ya 24 mstari wa 15, mstari wa 14, 15 na wa 16, anasema hivi, mstari wa 14: Sasa basi sasa mchini Bwana mkamtumikia kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, na huko Misri mkamtumikie yeye Bwana. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakaye mtumikia. Okay, kama mnaona Mungu ni mbaya, mnaona ni vibaya kumtumikia Mungu, chagueni. Mchagueni nini? Mchague leo mtamtumikia nani? Ni mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Bwana. Hao watu wakajibu wakasema, hasha, tusimwache Bwana ili kuitumikia miungu nini? Miungu mingine. Lakini nachotaka uone ni nini? Kuwa ndani yako kama mwanadamu, kama mtu, Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kuamua chochote kitakachokuwa kinatokea duniani. Wewe mtu ndiye unayeamua chochote kitakachotokea juu ya maisha yako, wewe ndiye unayeamua kwenda mbinguni, kwenda kuzimu, wewe ndiye unayeamua. Usimsingizie shetani, hausiki. Kuwa shetani alinilazimisha. Alikulazimisha wapi? Kama Mungu mwenyewe mwenye nguvu kuliko hawezi kukulazimisha. Wewe ndiye unayeamua, mimi ndiye ninayeamua. Kama Mungu wa mbinguni hawezi kutulazimisha juu ya maamuzi tuliyo nayo au tunayotaka kuyafanya, shetani anatulazimishaje? Nataka uje kama mtu ujibu kuona hicho kitu, usifike mahali ukate tamaa juu ya maisha haya kwa sababu eti ni magumu. Tusifike mahali tuwe wepesi wa kutenda dhambi kwa sababu eti tunamsingizia shetani kwa shetani, tunampa sifa za bure tu, lakini ndani yetu Mungu ameweka uwezo wa kuamua. Ndio Mungu alivyotuumba, ndio Mungu alivyotuumbia. Hapo haihusiki tena na yeye, haihusiki tena na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nisome na kitabu cha Waamuzi, Waamuzi sura ya kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 14. Kitabu cha Waamuzi sura ya 10 mstari wa 14 anasema hivi, 10:14, 10:14, 10:14, 10:14, anasema hivi: Yefta akatuma wajumbe mara ya pili waende kwa huyo mfalme wana. Kitabu cha Waamuzi 10:14 ya 10:14, wana wa Amoni akamwambia Yefta, Akamwambia Yefta akwambia hivi, Israeli hakuitwa nchi ya Moabu. No, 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 no. Kwa kitu nitaka tukione hapo, lakini nikajua takipata kwenye Waamuzi hapo 10 sura 14, lakini naona sikipati ninachokihitaji. Basi hebu kama nitakipata nitakileta, lakini hebu tuendelee na vitu vingine. Lakini kwenye pointi yetu hii hapa ya C, kwenye pointi ya 4 C, uwezo Mungu ameweka ndani yetu uwezo wa kufanya nini? Wa kuamua. Okay, kinachotokea ni hichi: Mungu akitaka tutekeleze mapenzi yake anakuja kusema nasi au kutushawishi kwa namna moja au nyingine, lakini mtu ndiye anayeamua. Shetani akitaka naye utekeleze mapenzi yake, naye analeta ushawishi. Tunakwenda pamoja? Kwa hiyo Mungu kutokana na mamlaka ambayo alikupa lazima aje aseme na wewe, na ndio maana kwenye Ufunuo kule Yesu anasema, nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango. Kwa hiyo anaweza kaisikia sauti asifungue, lakini akifungua mlango nitaingia ndani yake. Maanake hakulazimishi, anagonga mpaka uisikie sauti, ukubali yeye aingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Shetani naye anagonga mlango, analeta ushawishi ili ukubali utii mapenzi yake. Tunakwenda pamoja? Warumi ile sura ya kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 7 mstari wa unaweza kuanzia wa 14 pale na kuendelea, au unaweza kuanzia mstari wa kwanza, lakini mimi nitasoma mistari michache. Mstari wa 14, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Mstari wa 15, maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndio ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sifanyi nini? Sipati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndio nalolitenda. Basi kama lile nisilolipenda ndio nilitendalo, si mimi nafsi yangu niitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kuna kitu hapo Paulo anajaribu kutuonyesha kuwa ndani yake au kwenye maisha yake kuna namna kulikuwa kuna maamuzi ya aina mbili, lakini kilichokuwa kinamsumbua ni kwamba lile jema ambalo anapenda kutenda hawezi, ila lile baya ambalo hapendi kulitenda ndio analolitenda. Ndicho Paulo ambacho kilikuwa kinamsumbua. Lakini cha kwanza ambacho nataka uone ndani yako una uwezo wa kuamua. Kunakuwa kuna maamuzi ya aina mbili, inatakiwa uamue moja. Sasa ili moja kuwa na nguvu ya kuamua, ziko sababu ambazo zinasababisha uwe na uwezo wa kuamua hili kuliko hili. Lakini ninachotaka uone ni kwamba cha kwanza, ndani yako kuna uwezo wa kuamua uzima ama mauti, wewe ndio unayeamua. Jehanamu ama mbinguni, wewe ndio unayeamua. Mapenzi ya Mungu ama sio mapenzi ya Mungu, wewe ndio unayeamua. Ila nguvu itakayokusaidia, hilo ni jambo la pili baada ya uamuzi unaofanyika wapi? Unaofanyika kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaenda pamoja. Mungu analeta neno lake. Wewe una uwezo wa kuamua utii au usitii. Shetani naye analeta neno lake. Wewe ndio una uwezo wa kuamua utii au usitii. Unaweza kuamua. Sasa nguvu inayokupa kutekeleza haya uliyoamua, hilo ni jambo linalokuja baada ya uamuzi. Paulo alijua kuwa kuna nguvu inayonisukuma kutenda baya, lakini mimi nataka kutenda jema, na ndio maana pale mwishoni alisema namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo. Kwa nini? Aliona utatuzi wa tatizo amepata, kuwa ninaweza nikapata nguvu ya kunisaidia pia kutenda jema, halafu ili baya likakosa nguvu ambalo silipendi kulitenda nisilitende. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hicho kitu aligundua, lakini tumewekea ndani yetu nguvu, tumewekea ndani yetu uwezo wa kuamua uzima ama mauti. Tuna uwezo wa kuamua mbinguni ama kutokwenda mbinguni, tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kuamua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ipo hivi kwenye hicho kipengele, Shetani hata siku moja hajawahi kuwa mkweli, hajawahi hata siku kuwa mkweli. Ukiona shetani anakwambia kitu halafu ukaona kama ni kweli, ujue huo ni mtego, kwa sababu kweli matokeo yake inatakiwa uwe free, uwe huru, mbali na dhambi. Kweli ukiona kweli inakuangamiza, hiyo sio kweli, kwa sababu kweli tunaipima kwa matokeo. Kwa shetani hata akija akisema huu ni mkate, hata kama unaona huo sio, hata kama unaona huo ni mkate, fikiri mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Usijaribu kumwamini shetani hata siku hii, na hakuna dhambi ambayo ni nzuri. Yaani ataleta ushawishi wa dhambi, ushawishi wa dhambi, utaitazama kwa macho ya nje utaona kama nzuri, lakini hilo ni bomu. Hakuna dhambi yenye matokeo mazuri kwa mwanadamu, haipo. Haipo dhambi ambayo inamletea starehe mwanadamu, haipo dhambi inayomletea starehe mwanadamu, kwa sababu starehe hatuipimi kwenye starehe, tunaipima kwenye matokeo ya starehe. Kwa hiyo wewe kama muda huo utaiona ni nzuri, lakini ni uhakika kuwa kwa muda huo pia sio nzuri kwa asilimia zote 100, kwa sababu matokeo yanayotokea hapo kwenye dhambi. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa ngoja tusome mstari wa 44, mstari wa 44. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Hamna kweli ndani yake. Sasa anasemaje kweli wakati ndani yake hamna kweli? Anasema hivi, asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Okay, tunafanya kazi mbalimbali, si ndio? Kwa namna moja au nyingine, kila mtu ukuta kwenye mazingira yake anafanya kazi. Kuna mazingira fulani hivi ya upataji wa vipato vyetu tunaopata kwa muda huo, utaona kama nikitumia njia hii ambayo sio ya kweli nitapata kipato kizuri, si ndio? Nikitumia njia ambayo sio ya halali hapa nitafanikiwa kwa haraka. Lakini hilo ni wazo la Ibilisi, hilo ni wazo la Shetani, kuwa nikitumia njia hii ambayo sio halali ndiyo nafanikiwa kwa haraka. Hilo ni wazo la Shetani, ni wazo la Ibilisi. Sasa kama ni wazo la Shetani, ni wazo la Ibilisi, ni wazo la uongo, kwa sababu yeye ndiyo baba wa uongo. Na uongo anasema, nisema asemapo uongo asema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu ndani yake hamna kweli. Sasa utasema nimefanikiwa kwa kutumia njia ipi? Kufanikiwa kwake mpumbavu kutamwangamiza. Kwa hiyo huko sio kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata siku moja usijaribu kumwamini shetani juu ya wazo lake analokuletea ndani ya moyo wako. Kama ni la uongo, haliwezi kukupa matokeo mazuri. Don't believe huyu mtu, simwamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio alipopita kwa Eva pale alimwambia nini? Huwa tunalisoma ile pale wazo, lakini watu lisome Mwanzo 3. Mwanzo 3. Huwa tunalisoma ile wazo, lakini kama hatuoni vizuri pale kinachoelezwa. Mwanzo sura ya 3 anasema hivi, mstari wa kwanza: basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mstari wa pili, mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula. Mstari wa tatu, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije kafa. Mungu akisema ukifanya hiki ni dhambi. Angalia shetani anachosema. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Halafu akampa na sababu, kwa maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke akalikubali lile wazo. Kilichotokea, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, ameona ule mti wafaa kwa chakula muda gani? Muda wote wako bustanini hapo. Ule mti alikuwa anauonaje hadi ifike saizi anaona eti saizi huu mti wafaa? Kabla ya saizi kuona kuwa wafaa, mara ya kwanza alikuwa anauona ni mti wa namna gani? Na hii saizi ambayo huu mti wafaa, ili huku kuona kuwa wafaa kumetoka kwenye wazo lipi? Wazo gani lililotengenezwa ndani yako kuona kuwa hii dhambi inafaa? Kwa si kidogo tu, yaani ili wazo la kubali hii kidogo tu kuwa hii dhambi inafaa, si kidogo tu, ili wazo limetoka wapi? Ukicheki nyuma yake, lazima kuna wazo la shetani tumelikubali kulitafakari, tumelipa nafasi kwenye fikra zetu, tumelipa nafasi kwenye mioyo yetu, inatuonyesha kuwa hichi kitu chafaa, kwa sababu huyu mwanamke before hajaona kuwa mti wafaa, alikuwa kwenye bustani hapo muda wote, na alikuwa anaona haufai, na alikuwa anaona Mungu amemwambia siku mtakapokula matokeo yake ni haya, na alikuwa anatii ile agizo.
Shetani alipoangusha tu lile wazo akalikubali, akaanza kuona eti mti wafaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo mangapi shetani anaangusha kwenye fikra zetu, tunayakubali na kuyatendea kazi tukijua kuwa ni mazuri, lakini tunajua kabisa Mungu amesema msifanye hichi kitu. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 3 anasema hivi, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu. Sasa hii hila ilienda kwenye fikra, na sisi kwetu inakuja hila kwenye fikra. Ikisha kuja hila kwenye fikra, tukikubali hili wazo la hila, ndiyo matokeo yake amesema mkawacha unyofu na usafi kwa Kristo. Maana tukikubali hili wazo, yaani kuna namna fulani hivyo wanatafakari. Unajua kuna namna ambao watu wanasema kutafakari movie, kuangalia movie sio vibaya. Unaspendi muda gani kuangalia movie? Halafu umefuatilia matokeo kwenye fikra zako yanayotokea baada ya kuangalia movie, hasa movie zisizoeleweka. Kuna vitu vingi kwenye mazingira tulionayo shetani amevitengeneza, tunavifurahia, lakini vinatengeneza nini kwenye fikra zetu? Tunajikuta kwenye utii kwa Mungu ni kugumu kutokana na fikra tulizonazo, zimetengenezwa na mazingira ambayo tumeyaachilia sisi wenyewe. Sasa yakija mawazo ya kukata tamaa, tunaweza kumsingizia shetani. Yakija mawazo ya kujiua, tunaweza kumsingizia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi wenyewe tumempa kibali kwenye fikra, si ndio? Wakorinto 11:3 anaosema, Wakorinto wa pili, eh? Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake. Angalia hila iliyotumika hapa. Hila iliyotumika hapa ni kwamba akamwambia hakika mtakufa. Kwa nini? Mungu mwongo, kuwa anajua siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Yesu alikuwa anamwambia nini? Nenda zako shetani. Akikuta tu wazo la shetani limekatiza, akalikuta kwa Petro, akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu huyawazi yaliyo ya Mungu. Ili wazo litanivurugia tu kwenye kutekeleza mipango ya Mungu, litanivuruga tu. Alikuwa anajua. Kwa hiyo alikuwa haachi nafasi ya mawazo ya Ibilisi kuweza kuingia kwenye fikra zake na kupata nafasi. Bwana Yesu alikuwa haachi. Lakini sisi leo tumekuwa wepesi kabisa kuachia mawazo ya Ibilisi kwenye fikra zetu, yanapata nafasi, yanatupelekea kuasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hamna wazo la shetani ambalo ni la kweli. Hamna dhambi tamu, haipo. Haipo dhambi tamu, haipo. Hamna uongo mzuri, haupo uongo mzuri, haupo kabisa. Hakuna kufanikiwa kwa kutumia njia za hila ambako ni kuzuri, hakupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kufanikiwa kwa njia za uongo, kwa sababu uongo asili yake ni shetani, kwa sababu yeye ndio baba wa huo, anaachilia ndani yetu fikra kwa ukifanya hivi matokeo yake ni mazuri, ukiiba hapa Ukidanganya hivi, ukifanya hiki, unapata kipato kikubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakosa kuona thamani ambazo tunazo sisi kwa Mungu kutokana na mazingira ambayo sisi wenyewe tumeyatengeneza. Mojawapo ya kuyaachilia mawazo ya Ibilisi kwanza kuweza kufanya kazi kwenye fikra zetu, hayatupelekei kuzuri. Ngoja nitazame, niende haraka haraka jambo la tano hapa. Jambo la tano, udhaifu mkubwa wa mtu ni kutokuwa na sura na mfano wa Mungu. Huu ni udhaifu mkubwa ambao mtu anao. Yaani udhaifu lazima pia kila mtu atambue kwa tumepungukiwa na utukufu wa Mungu, hatuna sura na mfano wa Mungu. Sasa ukikosa sura na mfano wa Mungu, Paulo pale alisema hivi kwenye ile Warumi 7 kuwa napenda kutenda jema, lakini lililo baya linapata nguvu. Kwa ajili gani linapata nguvu? Mungu anapomuumba huyu mtu kwenye sura ya kwanza Mwanzo, ambaye ni roho, hii roho aliipa sura na mfano wake, ndio nguvu inapoanzia hapo ya kutawala. Sababu amesema tumuumbe kwa mfano wetu na kwa sura yetu, halafu akatawale. Manake bila sura ya Mungu na mfano wa Mungu kutawala hakupo. Sikia sasa. Halafu hii roho akaja akatengeneza mwili. Alipokuja kutengeneza mwili, akaja akachukua roho akaiweka ndani ya mwili, halafu akaweka nafsi ndani ya mwili. Nafsi ikakaa kati ya roho yako na mwili wako. Sasa ipo hivi, roho yako ina sura na mfano wa Mungu, manake ina umungu ndani yake. Huu Mungu iutumie kwa ajili ya kuweza kuamuru mwili uweze kutii maamuzi ya kimungu. Kwa hiyo hii roho, ile nguvu au ule Mungu ulionao, kuna nguvu pia ya kimungu ndani yake. Inapousemesha mwili ili uelewe, nafsi inautafsiria mwili kile ambacho roho imefanya nini, imekiamua. Kwa hiyo kwa muda huo mwili unakuwa hauna nguvu, kwa sababu roho ina umungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mwili kukosa nguvu, itakachoambiwa na roho ikaelewa, inaenda kutii. Dhambi ilipoingia ikaondoa sura na mfano wa Mungu, ikabaki roho yenyewe isiyo na sura na mfano wa Mungu au isiyo na umungu ndani yake. Tayari sasa nafsi, roho itakachosema itautafsiria mwili, mwili utagoma kutii kwa sababu roho haina nguvu. Tunakwenda pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Itagoma kutii kwa sababu roho haina nguvu ya kuweza kuamuru huu mwili utii. Kwa maana hiyo, maamuzi yote ambayo roho itakuwa inaamua, mwili hautatii, kwa sababu tayari mwili umepata nguvu kutokana na roho kufa baada ya dhambi kuingia. Kwa hiyo hata kama sio jema, mwili utakuwa unaona hili jambo ni jema. Kwa ajili gani unaona hili jambo ni jema? Kama ni jambo la kidunia, mwili wenyewe si ni wa kidunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inakuwa rahisi mwili kuweza kutii lile jambo kwa sababu hamna nguvu ya kuweza kucontrol mwili ukatii lile jambo, na ile nguvu inatoka kwenye roho, lakini ni ile roho yenye sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo chochote ambacho roho itakuwa sema, nataka kufanya jambo hili lakini nashindwa, nataka kufanya jambo hili lakini nashindwa, napenda kutenda lililo jema lakini siwezi. Kwa nini lipo lililo baya linapata nguvu? Paulo pale alisema ni ile dhambi ikawayo katika mwili wangu. Maanake kwenye mwili kuna dhambi. Hii dhambi Kuna dhambi ikiwepo, maanake kuna umauti upo. Umauti wenyewe maanake Mungu hayupo ndani. Kama Mungu hayupo ndani, maana yake nini? Mwili unatawala, kwa sababu anayetakiwa kutawala ni roho, imekufa kwa sababu Mungu hayupo, hamna sura ya Mungu na mfano wa Mungu. Kwa hiyo mwili ndio unakuwa na uwezo wa kufanya nini? Wa kuweza kutawala. Kwa hiyo udhaifu mkubwa wa mtu ni kutokuwa na sura na mfano nani? Na mfano wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amepewa na Mungu kuweza kutawala duniani na vitu ambavyo anavitawala duniani, anatawala kila kitu duniani, vitu vyote anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kutawala kwa huyu mtu kupo ndani ya sura na mfano wa Mungu. Ukikosa sura na mfano wa Mungu, ukapoteza sura na mfano wa Mungu, na uwezo wa kutawala ndani yako unafanya nini? Unapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukitaka sasa uweze kutekeleza kile ambacho roho yako inataka, lazima upate sura na mfano wa Mungu, kwa sababu huo ndio udhaifu tulionao. Tuko pamoja? Ndio kitu ambacho tulikipoteza. Kuna siku nikawaambia hivi, mwanadamu anahangaika kutafuta hela, anasumbuka kutafuta hela maisha, anasumbuka kuli kutafuta hivi vitu, akijua kuwa alipoteza maisha ya dunia hii, ha? Lakini kitu ambacho mtu alipoteza ni sura na mfano wa Mungu. Kinachotokea tukihangaika kutafuta kitu ambacho tukupoteza, hadi tunaondoka duniani hatutapata kile kitu ambacho tumepoteza. Au tukiendelea kutafuta kitu ambacho hatujapoteza, tunatafuta kitu ambacho hatujapoteza, maana tumepoteza kingine, tunatafuta kingine. Maanake maisha yetu sisi yote yatakuwa ni ya kusumbuka mpaka mwisho, kwa sababu hatutapata tulichokipoteza, kwa sababu hatutafuti tulichokipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la sita, mtu ana thamani kubwa sana kwa Mungu. Mtu thamani anayo kubwa sana, au mtu ana thamani kubwa sana kwa Mungu, kwa shetani, lakini pia hadi kwake mwenyewe akiweza kujitazama vizuri. Kwa nini nasema hivi? Sababu mojawapo ni hii hapa, ana uwezo wa kuishi duniani. Kwa hiyo ukiona una uwezo wa kuishi duniani, wewe ni wa thamani kuliko, kwa sababu shetani akitaka kuishi duniani anatafuta mwili, na Mungu naye akitaka kuishi duniani anatafuta mwili. Au sema hivi, kufanya kazi duniani, kufanya kazi wapi? Duniani kunataka uwe na mwili wa nyama na damu. Kwa Mungu naye akitaka afanye kazi duniani anatafuta mwili wa nyama na damu, na shetani naye hivi hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ni wa thamani, ana uwezo wa kuishi duniani, lakini si hilo tu, ana uwezo wa kuishi dunia mbili kwa wakati mmoja. Yaani ana uwezo wa kuishi katika ulimwengu wa roho, ana uwezo wa kuishi duniani kwa wakati huu mmoja. Ana uwezo wa kuishi kwenye ulimwengu za aina mbili kwa wakati mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamna kiumbe kingine ambacho kina uwezo huo zaidi ya mtu. Amen. Lakini B ni mtaji sana huyu mtu kwa Mungu na kwa shetani pia, kwa ajili ya kutekeleza mipango aidha ya Mungu hapo duniani, aidha shetani hapo duniani. Kwa hiyo wewe mtu ni mtaji mkubwa sana ambao Mungu anataka kutumie au shetani anataka kutumie. Amua unataka utumike na yupi? Lakini Mungu anataka kutekeleza mapenzi yake duniani, anaotaka mwili wako au anakutaka wewe mtu, na shetani anataka kutekeleza mapenzi duniani, anakutaka wewe nani? Wewe mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hicho kitu nakiona. Kwa hiyo hakuna namna ambayo tunaweza maisha yetu yakawa yamehang katikati, yaani hayapo huku wala hayapo huku, kwa sababu hapa duniani kuna aidha utumike upande wa nuru, kuna aidha utumike upande wa giza. Ukiwa vuguvugu maana yake nini? Ukiwa vuguvugu maana yake kwa Mungu haupo, utasema na kwa shetani haupo, lakini shetani anapenda kutumia watu vuguvugu kuwapotezea muda, ila Mungu hapendi kutumia watu vuguvugu, na ndio maana Mungu anasema chagua. Ila shetani unaenda kanisani unamtafuta Mungu na uchawi na nini, ndio shetani anajitakia hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani watu vuguvugu anapenda, kwa sababu ni eneo ambalo wanakaa muda mrefu. Tunakwenda pamoja bila kutekeleza mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, tuamue leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu umenikimbia sana. Tupo kwenye kipengele cha sita